ما ترخص هذا SH.ABDULQADIR، كيف يعني ترخص ولا كيف؟
عليك أنت أن تجيب.
أسأل الشيخ، أسأل عن مسألة في كثرة النزاع بين الناس عن موضوع الاختلاف المطالع، هل الآن اختلاف الصيام بالحجاج بوقوف الحجاج أم بيوم؟
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabu shekhe asijibu, lakini nataka nimwambie ndugu yangu watu ulama wamekhtalafiana kwa damu wa mwezi Ramadhani kuingia na kutoka. Hii nafikiri hakuna shaka, nchi Waislamu wengi hawafungi pamoja Ramadhani na hawafungui Ramadhani pamoja. Hicho ikhtilafu matali, kila mmoja na ijtihada yake na khilafu masala ipo katika dini yetu. Wako ulama wanasema madamu ikhtilafu wa mwezi Ramadhani ipo na Arafa na vile vile wote ina connection ya mandamo ya mwezi, na ulama zetu wamekhtalafiana, je, Arafa utukufu wake sehemu au ni siku? Hii aqwal ulama wametaja kabisa. Sasa kila mtu shekhe atakuja hapa ataongea yeye msimamo anaona kwake ni sawa, manake madamu kwa kauli mbili baina ahli ilm, shekhe yote anaona yeye kwake moja ina nguvu na ataja ushahidi. Hii lazima Muislamu aelewe hivi. Je, utukufu wa Arafa ni sehemu au ni siku? Ulama wamekhtalifiana masala hii. Sasa madama kwetu hapa watu wanakhtalifiana zaidi ya mara moja, nimesema mimi kila mmoja afuate yeye shekhe anamwamini ameridhika naye, kila mmoja afanye ibada yake, usiingilie ibada ya mtu huyu, ibada yake haisihi, batili, kafunga siku ya Eid. Huyu hajafunga siku ya Eid, amefunga siku ya kwake yeye, kwa tarehe yake ni Arafa. Na wengine anakuambia huyu amekula siku ya 8, amefunga kwa ya Arafa. Hapana, huyu amefunga kwa tarehe kwake yeye ambaye anaamini ni kwake 9, kama wewe kwako 8. Sasa hii masala haina mwisho, nitakiwa tu watu wakae pamoja, ulama awaelewane kauli moja. Kugawa Waislamu moja katika nchi moja haipendezi, lakini Waislamu wanakhtalifiana kwa nchi na nchi. Angalau masala ya Arafa hakuna mtu anamkhalifu Saudia, lakini khilafu katika fuqaha ipo, sala hii ipo. Sasa shekhe tumzuie asijue, manake hajui mazingira. Mimi naishi na nyinyi na najua mazingira yeye bakazeti. Narudia tena, yeyote siku ya Arafa kwake ni siku ya Eid wa wengine, huwezi kusema somo yako ni batili, manake yeye anafunga kwa tarehe yake na shekhe wake na mufti wake. Funga Arafa ndugu zanguni ni sio wajibu, ni sunna. Asilete baina yetu ni farqa. Kushikana sisi ni lazima, ni fardhi, ni lazima. Mungu anasema atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Mungu anaambia mtume yeyote wanafarakana katika dini yao, wewe Mtume Muhammad uko mbali na wao. Kushikana sisi ni lazima, hata kama siku Arafa sijafunga sio fardhi, lakini kugawana Waislamu ndani ya msikiti mzozo kila mwaka, hii haipendezi. Kama watu mshindana kukaa pamoja, kuelewana, kufanya munakasha, sio munakasha ugomvi. Ulama zetu Sheikh Aliani najua, Sheikh Batash wanajua. Ulama zetu sasa jamaa wamefanya munakasha baina yao, Shafi'i na nani na nani, wengi fanya munakasha dini, lakini sio munakasha ugomvi. Ukaa chini, ulete kitabu, unafanya masala kutafuta kauli gani na nguvu, kauli yote ni khilafu. Sasa hii tunatoa hivi sisi, maana mimi kutoa msimamo wangu, wengine tamfurahisha, wengine tamkasirisha, sitoi subutu, lazima kutoa, lakini muhimu sana ni khilafu. Kila mmoja ameekti shekh wake, anapata thawabu yake. Na huyu Mtume katika hadithi anasema mtu anajitahidi kama amebatia ana thawabu mbili, alimu mujtahid. Kama amekosea, yeye anatafuta haki, binadamu kaghafilika, anapata thawabu.
Mmoja. Hakuna mtu anaondoka na dhambi hapa. Kila mmoja somo yake sahihi. Na Dar al-Ifta wako hapa na kadhi ipo. Sasa tumsikilize hawa wakubwa, usilete kwetu tofauti kidogo. Kuna kadhi rasmi na sio hapo, kuna iko kadhi. Sasa watu wasilete farka, lakini kila mmoja na msimamo wako unachokufanya fuata, usiingilie ibada ya mtu mwingine, tuheshimiane. Sijui umeeleweka? Jazakumullah khair.
Basi ana malipo makubwa kiasi ya kwamba kile kichinjo katika kila kiungo chake, ikiwa ni manyoya, ikiwa ni machango, ikiwa ni pembe, ikiwa ni sehemu yoyote ambayo kwamba inatokamana na yule kichinjo ambacho kwamba unachotaka kukichinja wewe, basi zinakusanywa ama vinakusanywa viungo vyake, halafu na wewe unapewa fungu lako kwa mnasaba wa viungo ambavyo kwamba amekusanya kinyama kama hicho. Kwa hivyo ni malipo yaliyokuwa makubwa, na kama aya ambayo kwamba iliyosomwa, hatopata Mwenyezi Mungu nyama zenu ambazo kwamba mnazozichinja wala damu ambazo kwamba mnazozimwaga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitizama kwa mwenye kuchinja ni ule ucha Mungu wake. Kwa hivyo unachinja kwa lengo gani? Ni kwamba taqarruban ila Allahi Ta'ala, na kupata thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ni lazima sisi tuchinje kama walivyochinja manabii wawili, Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Ismail, pindi pale walipothibitisha na walipokuwa wakweli juu ya ile ndoto ambayo kwamba aliyoiota Nabii Allah Ibrahim kwamba anamchinja mwanawe, na wakakubali, mwana akakubali kuchinjwa na babake, akafidiwa na kinyama kitukufu kutoka peponi. Na vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kila Eid al-Adha, kila mwaka huchinja kichinjo kilichokuwa vinyama viwili ambao walikuwa ni weupe tena wenye pembe waliokuwa walionona. Kwa hivyo ni vyema na sisi tukafuata nyenendo za mitume hawa ya namna gani wao walichinja na waliteua kinyama kilichokuwa katika hali gani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa masuala haya ambayo kwamba tuliulizwa, natumai yametufaidisha, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ugeni huu iwe ni ugeni endelevu, tunanufaika nao insha Allah Ta'ala fi kulli shahr au fi kulli sana insha Allah, kwa namna atakavyotuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachukua fursa insha Allah kuweza washukuru nyote kwa kuhudhuria na kuwasili katika kuweza kunufaika kwa pamoja juu ya darsa na maudhui nzito ambayo kwamba imeelezwa kwetu sisi kwa niaba insha Allah ya watu wa msikiti wa Mchangani, kwa niaba ya vile vile ya shekhe wetu al-Allama al-Mashayikh al-Kubra Fadilatu Sheikh Ali Hamid Jabir, basi tunakushukuru ni nyote kwa ujio wenu hapa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kila la kheri na atajalia katika kila hatua zenu mulizotoka mkaja msikitini na kutoka msikitini mkirejea nyumbani iwe ni sababu ya kufutiwa dhambi zenu, kadhalika na kurufaishwa daraja zenu, na kadhalika kutengenezewa na kukidhiwa haja zenu. Nachukua fursa hii kumkaribisha Sheikh Shaaban Al-Battashi ili naye atoe neno la shukurani, vile vile tumpe Sayyid Al-Ahdali yeye aweze kumthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye kwamba ameazimia ya Eid al-Adha anakusudia kuchinja, basi ni sunna kwake yeye, au wengine wakasema ni wajibu kwake yeye ya kwamba asinyoe nywele zake, vile vile asikate kucha zake mpaka asali Eid achinje, ndipo ataweza na ataruhusiwa kunyoa na kukata kucha zake. Akatubainishia ikiwa kama ndani ya nyumba alokusudia kuchinja ni baba, basi haitokuwa ni familia nzima wajizuie wasinyoe nywele au wasikate kucha. Hapana, ni baba tu atalazimika yeye asikate kucha wala asinyoe nywele, lakini waliobakia katika watoto watanyoa nywele na vile vile watakata kucha. Wallahu a'lam. Naam, suala la mwisho insha Allah.